Kutokea Cairo unashuhudia mashabiki wa Young Africans licha ya kufungwa goli 1-0, lakini wanayo furaha. Bila shaka furaha hii ni kufurahia kufuzu kwenye hatua ya robo finali kama ambavyo unashuhudia hivyo, wakiwa wanaenjoy mashabiki wa Young Africans wengi wakieleza kwamba sio kinyonge na kinachoimbwa hapa ni robo robo robo. Tuko na mwezi Jimmy Kindoki, poleni kwa matokeo.
Hakuna haja ya kunipa pole kwa sababu sisi kiuhalisia tulikuwa tumekwisha vuka, umeelewa eh? Kwa hiyo kupoteza mchezo kama huu kwetu sisi, kama tungekuwa tunahitaji kwamba mechi hii ilikuwa ndio inaruhusu au inatoa tafsiri ya nani aweze kwenda fainali, basi nadhani Ahly tungemshughulikia. Na kama ingelikuwa kweli tuna uhitaji mchezo huu kwamba utatoa utoi, lazima tuende robo fainali, tulienda kurelax, tulienda kucheza kuonesha uwezo wetu, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza.
Kama ingekuwa kwa hii ilikuwa kama mechi ya kitalii.
Sio ya kitalii actually, tumepambana kwa kadri ya uwezo wetu, lakini matokeo yakuwa upande wetu. Lakini kiuhalisia ni kwamba tunawapongeza wachezaji kwa kuweza kutuvusha kuingia robo finali. Wao unafahamu tumeingia robo finali na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Wengine wote wanaishi roho mkononi, umeelewa? Lakini sisi tumeenda leo tulikuwa tunatazama mechi tukiwa tunakula popcorn. Yeah.
Kwa unataka kuniambia ninyi ni tofauti na wengine wanapotazama.
Sisi ni tofauti na wengine kwa sababu wengine wanatazama mchezo au wanakwenda uwanjani wakiwa na roho mkononi, wameishikilia roho, lakini sisi tulikuwa tunakula popcorn kwa sababu tulikuwa tayari tumekwisha vuka.
Hatimaye sasa kampeni ya kwenda kwenye hatua ya robo finali imekamilika.
Naam.
Mnajivunia kiasi gani kama wananchi?
Kwa kweli niseme tu kwamba hii ni tafsiri sahihi ya uwekezaji wa kweli. Unapokuwa na kiongozi mwenye maono ambaye amewekeza kwa muda mrefu, alikuwa na try and errors nyingi, lakini mwisho wa siku sasa hivi sasa ndo amepata kile kitu ambacho alikuwa akikihitaji kwa muda mrefu. Na kwa mechi hii tulioicheza, naamini kabisa kati ya Ahly na Yanga mmojawapo lazima atakwenda fainali.
Kwa mechi hii?
Kwa mechi hii, kwa namna ambavyo imechezwa, Afrika nzima zaidi ya watu bilioni 1.4 walikuwa, zaidi ya watu bilioni 4.1 walikuwa wanatazama hii mechi. Kwa maana miamba miwili imekutana. Kundi letu walikuwa wanaliita kundi dume, kundi gumu, kundi la kiume. Sasa wanaume wenyewe ndio walikuwa wanacheza leo. Kwa hiyo Afrika nzima imeona, kwa kila mtu anaanza kujiuliza, mimi nikipangwa na Yanga itakuwaje? Mimi nikipangwa na Al Ahly itakuwaje? Kwa hiyo mimi niseme kwa sababu tumemalizana na Al Ahly, waliobaki wengine wote, kwa sababu ukichukua timu nyingine yoyote kwenye kundi lolote ungeiweka kwenye kundi letu sisi automatically ingetolewa. Lakini kwa sisi tumevuka na Ahly amevuka, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tutaweza kukutana nao tena huko mbele ya safari.
Ni kundi ambalo ama ni nafasi ambayo kama hamkupewa hivi wakati kundi linapangwa, wananchi walionekana kama safari yao kwenye hatua ya makundi ilikuwa inaishia hapo, lakini mwisho wa siku nafasi inaonekana, mnafuzu kwenye hatua ya robo finali. Nini wengine walikiona kwamba walishindwa kuwapeni nafasi, lakini ninyi mmekwenda kukitekeleza na kuhakikisha Yanga Afrika tunaizungumza ikiwa robo finali?
Unajua Watanzania wengi sasa hivi mpira umehamia mdomoni. Wanaotoa mguuni, wanaupeleka mdomoni. Sisi mpira tunautoa mdomoni, tunaurudisha mguuni. Hapo ndio tunapotofautiana nao. Sisi tumesajili timu ambayo hapa ndani tulikuwa na timu yenye uwezo wa kuchukua kombe hata kama tusingefanya usajili. Lakini tulikuwa tunaangalia zaidi michuano ya kimataifa tuweze kufika mbali. Sasa leo wachezaji tuliowaleta, tumeleta wachezaji wa mpira kweli kweli. Hawa wachezaji wetu mnaoona washacheza kwenye hizi hatua. Tumewatoa kwenye nafasi kwenye timu tofauti tofauti ambazo zimewahi kufika kwenye hatua za robo finali, ndio tumewaweka pamoja. Lakini leo na sisi wameweza kutuvusha, wametupeleka robo finali. Ndio maana ya uwekezaji kuwa na fedha. Niliwahi kusema na leo narudia, timu yoyote, nyumba yenye panya ni nyumba yenye chakula. Timu yoyote yenye uhakika wa kulipa wachezaji kwa wakati, kuwalipa vizuri, au wakopi, wachezaji wanacheza wakiwa hawana mawazo, hawana mikopo yoyote, mikopo chechefu, basi mimi na uhakika watafanya vizuri. Wengine huko timu unakuta, unaweza kukuta kwenye timu zingine mchezaji umlipi kwa wakati. Si umeelewa eh? Leo tarehe ngapi leo tunazungumza mimi na wewe tarehe ngapi leo? Kuna wengine hawajalipwa, lakini sisi tushamaliza kila kitu. Kwa hiyo maana yake wachezaji lazima waweze kucheza mpaka jasho lao la mwisho, kwa sababu wanapata kile ambacho wao wanakitarajia kutoka kwenye uongozi wetu. Kwa hiyo mimi niseme tu wachezaji wetu tunawapongeza sana, na hata leo tumepoteza, lakini unaona watu wana vibe, wamefurahi kuona kwamba tumekwisha vuka kwenye haya mashindano.
Jimmy, wewe ni mwenezi, tuzungumzie kidogo namna ambavyo wananchi leo wameitika hapa Jangwani na namna ambavyo mandhari umeiandaa hapa Jangwani.
Zungumzia kidogo hapo, zungumzia.
Kiuhalisia ni kwamba lazima tuwapongeze mashabiki wote ambao wamejitokeza siku ya leo hapa Jangwani. Ilikuwa ni tukio la kuhakikisha kwamba wanayanga wanapata burudani, na hii ni sehemu ya kutengeneza au kuendeleza ile hamasa. Jana niliwaambia kwamba sisi ndio klabu inayoongoza na ndio wafalme wa hamasa za mpira wa miguu wa Tanzania. Hilo halina mjadala. Tumefanya hamasa zetu kuelekea mechi yetu dhidi ya Belouizdad, nyinyi wenyewe mmeona na wananchi walikuwa wameitika kweli. Leo tumewaita kwenye shughuli maalum kama hii, wananchi wameitika kweli kweli. Sisi ni tofauti na wengine na ndio maana wametupa huo ufalme. Sisi tukifanya hamasa, hakuna mtu mwingine yote anaweza akafuata nyayo zetu nyuma. Tuna uwezo wa kufanya hamasa zetu zikafana na tukazuia hamasa zingine zisiendelee. Uwezo huo tunao kwa sababu leo hii ukienda popote, hata mtoto mdogo atazungumza kuhusu Pacome.
Mnazuia kwa njia gani?
Sasa wewe utaenda kuzungumza kitu gani ili wakuelewe? Kwa hiyo utafanya hamasa utakuwa kama unajichosha, lakini kiuhalisia ni kwamba sisi tukifanya jambo letu hakuna mtu mwingine anayeweza, na ni kwa sababu tuna timu iliyokuwa nzuri. Wewe unaweza ukafanya hamasa ukahangaika kwenye mwendo kasi, kwenye bodaboda, kwenye vibajaji, lakini kama huna timu nzuri unakuwa unasumbua watu tu.
I say
Sisi tunafanya hamasa tukiwa tuna uhakika na timu yetu itakapoenda uwanjani, wanayanga watafurahishwa na kiwango cha wachezaji watakachokiona, lakini wataibuka na ushindi. Wao unafanya hamasa ukiwa huna uhakika hata hiyo robo yenyewe kama utaiona. Sisi umeelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu waendelee kujifunza kwetu sisi namna ambavyo hamasa ya mpira wa miguu inapaswa iwe.
Jimmy, moja vitu ambavyo leo vimekuwa vikitrend ni kauli ya kocha wa Jwaneng Galaxy akiwaambia wapinzani wake kwamba kama mnataka kulipa kisasi kwetu, kalipeni kwanza zile za wananchi Yanga Afrika. Baada ya kuiona kauli ile, nini kilikujia akilini?
Mimi huo muda nilikuwa siufuatilii kusema kweli. Nilikuwa nahangaika na maandalizi ya shughuli hii hapa. Kwa hiyo mambo ya Jwaneng na hao wengine mimi nisingependa zaidi niyaingilie. Lakini all in all, yoyote atakayeshinda kesho basi atakuwa amemzidi mwenzie kwa ubora. Lakini mimi niishie hapo.
Lakini kauli kama hiyo wewe kwako
Alikuwa yeye kama amesema kwamba kuna watu walipigwa goli 5, kiuhalisia huyo ndo unapaswa urudishe. Huyo ndo unapaswa ulipize kisasi. Lakini kwenda kulipiza kisasi kwa mtu ambaye hajakupiga goli 5, nadhani labda ni kutafuta huruma tu. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wao kama wao waendelee na mechi yao, sisi tumekwisha vuka, tuko robo finali. Kwa sasa hivi wananchi waendelee kufurahia. Basi, asante.